Nyumbani kuna matatizo.
Vipi shemeji? Mbona mpo katika hali hii?
Hapa sio kwema kabisa shemu. Kama unavyoona ndugu yako. Aliamka asubuhi kutoka kupiga mswaki. Ghafla nasikia makelele. Natoka nje nakuta ameanguka hapo. Na kama unavyomuona kwenye hali, haongei, hafanyi chochote. Ndio maana nikupigia simu.
Nasri. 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 Kwa hiyo tunafanyaje?
Shemu, mimi sielewi. Ndio maana nikutafuta wewe, maana wewe ni mtu wake karibu. Simjui mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Sikia shemeji. Kuna safari nimetoka. Nikaona nisipitie kwanza nyumbani, nije hapa kutokana na simu yako unipigia matatizo. Sasa basi, na dakika 5 mimi nakuja.
Basi sawa shemu, usichelewe. Maana mimi nakutegemea wewe.
Sawa.
Sema poa.
Nauli.
Nauli vipi babu? Mimi nilipopanda pale tumeelewana hela au?
Tumeelewana shilingi 1000.
Wewe vipi, unaleta michezo gani hiyo? Wewe mtoto unautaka nini? Wewe mwana mlume kang'aa vizuri, unajua hela ipo, kipochi kipo au sio? Hichi kipochi cha shemeji yako hapa chenyewe wala mia hakina. Kwa hiyo usilete mambo hayo. Kwanza nimekuonea huruma, ilibidi nikuibie kwanza hata hiyo pikipiki yenyewe. Hapo yenyewe nimekuchukulia kiuchungaji, kimwa mposa babu. We mshamba nini? Huu mtaa babu wa mandava.
Haya bana, mtaani kwenu. Mwanamke huyu atakuja kutupasulia tairi zenyewe. Lawama lawama tu. Mimi nijua tu.
Vipi brother?
Poa, vipi?
Shwari, shikamoo.
Marhaba.
Huyu nani?
Blaza, mimi nimeamua kumsaidia yule binti kwa sababu nimemkuta katika mazingira hatari sana, alafu ukizingatia hii ni mtoto wa kike. Ndio maana nikaamua kumsaidia.
Prince, huruma yako itakuponza. Sasa hivi waizi ni wengi. Usije ukamwamini mtu kwa sababu eti yeye ni mtoto wa kike. Haya sasa, anatuibia humu ndani, unampata wapi? Ndugu yangu, tuliza ubongo, tuliza kichwa. Nadhani umenielewa.
Kiukweli katika mazingira ambayo nilomkuta si rahisi kuhakikisha maneno yako kwa sababu yalikuwa ni mazingira hatarishi sana kwa upande wake. Alikuwa na uhitaji wa msaada kwa muda ule kiukweli, na ndio maana nikamsaidia.
Anko Chazi, Daisha anakuita, anasema kwamba mgonjwa kazidiwa.
Nani mgonjwa?
Nasri ndo anaumwa.
Yule rafiki yako?
Acha mimi niende. Nikirudi tutazungumza kila kitu. Sikia nikwambie shemeji, huyu jamaa anaumwa, tena anaumwa sana, na tusipokuwa makini tunaweza tukamkosa. Sasa basi, katika upeo na fikra ya akili zangu mwenyewe kichwani mwangu, huyu jamaa ugonjwa sio ugonjwa hospitalini, inatakiwa tupate mganga wa kienyeji, na ndipo basi atamtibu jamaa na atapona. Nadhani umenielewa shemeji yangu.
Shem, mimi sina imani hiyo kabisa. Yaani imani hiyo sina. Mume wangu anaumwa ugonjwa hospitali. Alafu nimekupigia simu kwa kutaka msaada, ila kwa ninavyokuona unataka kumkandamiza. Niachie mume wangu, nitapambana naye mwenyewe.
Shemeji, haina haja ya kuondoka. Subiri nimpigie bodaboda simu. Halo.
Oya, mimi kama nilivyokuambia, mimi ruti zangu hizi mbili, ruti Marekani, ruti Tanzania. Nimetoka New York juzi tu, bado na harufu ya wazungu. Nilivyoenda mbele sasa, nimerudi na zawadi, gift. Umeona hichi kipochi? Kipochi kina manyoya. Iko kipochi bwana, ni zawadi ya mchumba. Wewe unataka unipe mchumba wewe?
Umekitoa wapi hiki?
Mimi si mtafutaji, mtu wa mbele, mtu wa kukwea.
Sema kizuri.
Mimi sichaguagi kazi mbaya, sinaga kazi mbovu mwenzako. Sasa unakiona iko? Iko mona cha mtoto. Na kitu kingine na zawadi nyingine, hiyo ni gift kubwa. Hata nikikuonesha wewe mwenyewe utasema kweli wewe mpambanaji. Kuna new gift. Umeona hiyo? Waswahili wanaita dogoli. Sisi tunaita tambo. Wazungu wanaita smartphone.
Kweli mdogo wangu kapata bwana.
Yeah.
Bonge la tambo.
Hivyo vyote vya mdogo wako vyote. Yaani hapo mahali sijaleta, yani hizo ni kama mtu kapewa kazi advance. Kwa hiyo hizo ni advance za mahali.
Da.
Vipi?
Bama. Hivi tumetoa wapi?
Nisishakwambia ruti mbele, ruti bongo.
Bama.
Yeah.
Huyu ni nani?
Huyo si wallpaper tu hiyo. Wazungu wenyewe ndio wamemweka. Mimi namjulia wapi? Mambo ya wazungu haya. Shemeji bwana.
Usinifanye mimi mtoto. Yule mdogo wangu nilikwambia anakuja ndio huyu hapa. Na ndio mwenye hii simu. Naomba uniambie ukweli. Hivi vitu umevitoa wapi?
Nani bwana, kiukweli bwana, kuna mdada nimemkuta kwa snap snap sister du bwana, si unajua kampiga roba bwana, ndio nimechukua hivi vitu lakini.
Bama, mara ngapi nimekuzuia hii kazi yako ya kipuuzi usiifanye? Naomba unipeleke huko.
Twende.